Ndege ya abiria ya shirika la Ethiopian Airlines Boeing 737 iliyokuwa ikitokea Addis Ababa kwenda Nairobi nchini Kenya imeanguka. Ndege hiyo inaaminika ilikuwa na abiria 149 na wafanyakazi 8, shirika hilo limesema. Msemaji wa shirika hilo amedai kuwa ajali hiyo imetokea saa 2 na dakika 44 asubuhi Jumapili hii, muda mfupi baada ya kuondoka Addis Ababa. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ametuma salamu za rambirambi kufuatia ajali hiyo kwa kuandika kwenye Twitter, "The Office of the PM on behalf of the government and people of Ethiopia would like to express its deepest condolences to the families of those that have lost their loved ones on Ethiopian Airlines Boeing 737 on regular scheduled flights to Nairobi, Kenya this morning." Kwenye maelezo yake, shirika hilo limesema msako na operesheni ya uokozi inaendelea kwenye eneo la ajali hiyo Bishoftu. Halijaweza kutoa idadi ya waliopoteza maisha.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.